You want to date a girl with a big nyash, go for a girl with a big nyash like your mother. Thank you.
Wadau na wadakuzi, demu wa Facebook ni mwenye hasira sana, na hii ni baada ya Yaga ambaye ni Sudanese content creator kwenda mbele na kumbody shame pale kwenye Oga Obinna TV show, ambapo huyu kaka alienda mbele na kusema kwamba eti Oga Obinna alimwacha demu wa Facebook kwa sababu hana nyasha na ni dem slim pale, na maneno ambayo aliyatumia pale ni maneno ambayo si mazuri sana na yalifanya Wakenya kwenda mbele na kumpiga mawe kweli kweli. Wacha tusikie jinsi ambavyo huyu kaka aliongea pale kabla tuangalie response ya demo wa Facebook ambayo nakwambia haina comeback.
Obinna, you know. By the way, what happened with you and dem wa Facebook?
Nothing. Why do you think something happened?
Because you're nyashless, that's why you left her. If she had nyash, would you leave her? Be honest.
I never left her. Who said I left her?
You guys are still together?
Yeah.
Are you sure?
Very.
So you're a dog?
Huh?
You love bones?
Hey, hey, hey. No, no.
Do you love meat?
Don't go that direction, no.
What can you do about it?
Wadau, kama jinsi ambavyo umesikia yenyewe, haya maneno ni maneno mabaya sana na ni maneno ambayo yana defame women na pia ni kitu ambacho kinaweza letea mtu stress na depression pale, na hii imeenda mbele na kufanya demo wa Facebook kuweza kurespond na huyu kaka kwa sababu kulingana na Yaga, yeye hupenda mademo ambao wako na nyasha, na kulingana na demo wa Facebook anamwambia kwamba kama if you want to date a girl with nyash, make sure kwamba your mother had nyash too.
Hi guys, coming live from my bed. Saa hizi ni saa 6 ya usiku. Nimekaa hivi nikataa kulala nikafikiria. Why nowadays men wanatuona sisi 1GB kama walemavu? Hey, 1GB tuliwakosea wapi? Tujawakataza sisi wenyewe tunapenda mwili yetu. We are proud of ourselves. Oh. Anyway, for men, if you want to date a girl with a big nyash, go for a girl with a big nyash like your mother. Thank you. Good.
Wadau, kama jinsi ambavyo umesikia response ya demo wa Facebook na kwambia ni fire, ni moto. Yaani wanasema kwamba ukitaka demo ambaye ako na nyash, make sure pia your mom aliolewa akiwa na nyasha, si kitu ambacho utashinda ukipea wanadada stress pale. Na wadau, histori ya huyu kaka kuweza kumwingilia sana demo wa Facebook haikuwafurahisha Wakenya ambao walienda mbele na condemn this act ya kubody shame demo wa Facebook. Na kuna huyu kaka ambaye pia ni Mkenya ambaye alienda mbele na kumtetea demu wa Facebook na kusema kwamba Yaga alikosea sana, na hata demu wa Facebook akiwa mslimu hivyo wanampenda jinsi ambavyo alivyo.
We Yaga, koma kuita madem mapetite mifupa. Unarifaaje nani demu wa Facebook kama mifupa mikavu? Unajua Openg ni wa area bana kukuliko. We ni foreigner bombo clat. Si by the way, acha tu tukuchanue kama mafans wa area, si tunapenda mapetite. Tu bombo unatuambia ati mifupa mifupa bombo clat. Unarifaaje dem petite kama mifupa? We mwenyewe hata kama ni mwanaume, acha nikwambie, I'm sorry to say so, huna sura. Mimi ni wa ghetto lakini niko na sura kukuliko. We denyo, unahitaji dem petite ati mifupa? Umenishukishia, ulikuwaga chaji lakini venye umeita madem mapetite ati sijui mifupa. Ah, we dinywa, dem wa Facebook ni peng bana. Machaji wengi huku nje wanamdai, unakemba? We mwenyewe tafuta kitu inakufaa. Ule si ligi yako, dem wa Facebook ako ligi so we pigwa mechi bombo clat ati mifupa, ati nikikuletea nyashi. Unajua hizo nyashi ni madawa, alafu unaanza kusema ufala umbwakni. Sina ubana mademu wako na nyashi, lakini Yaga umenishukishia kuita demu wa FB aje ati mifupa. We mwenyewe kwani uko na nini? We bombo. Machaji hawabanjangi hivyo, sio banja juu ya peng. Hata kama umdai unakemba iko hivi, hata kama umdai usitaje ufala.